Na mwisho kunipiga.
Unasema?
Ndio.
Anko, tulia. Mbona ugomvi?
Wewe. Jaribu uanze tupigane hapa ndani.
Anko vipi?
Kwenda huko na wewe. Anko nini?
Umesikia maneno yake? Mjomba, umesikia maneno yake?
Zaa kwako nakwambia ndio umpige sio mimi.
Tulia, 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 tulia. Yeah, lakini huyu hapa ana mapungufu, lakini inatakiwa ukae nao ongee naye.
Wewe mwanamke unaletea dharau ndani ya nyumba yangu.
Basi anko, sawa.
Umejenga wewe hii nyumba?
Najua huyu hapa kila binadamu ana mapungufu yake. Sawa. Kaa tulia. Tulia, sawa. Huyu ni mke wako, si ndio? Nadhani ukimuita kiustaarabu, ukaongea naye yataisha. Kwa kuna yale maadili ambayo unatakiwa kupata kwa wazazi wako, huyu hajayapata. Kwa wewe kama mume wake, kaa naye, wewe unamfundisha taratibu, atakuelewa anko. Sawa?
Mwanamke mshenzi sana. Yaani nilikuwa na maana sana, kumbe ni pumbavu tu.
Anko tulia, tulia, tulia.
Pumbavu tu.
Yataisha. Anko. Sio unanielewa anko?
Sawa mjomba, nimeshakusikia.
Sawa. Ongea naye.
Karibu. Kimya jamani.
Wow.
Karibu mwaya.
Asante. Ndio anipokea mkoba.
Karibu tupo mwaya.
Asante dada.
Leo ndo umetukumbuka.
Dada si unajua tena shoga yangu.
Niambie. Huyo mmeo wa jambo.
Mume wangu mimi mzima. Geti sijui nimeacha wazi dada.
Na mama mkwe wako. Oh, ngoja nikalifunga hiyo shida. Na mama mkwe wako.
Wote wazima dada.
Maanake hajaacha tabia yake nakwambia.
Ndio muite dada kwa sababu nimekuja kusudi la issue.
Usahau.
Dada nitasahau.
Kwa vipi hicho kimume kinaendeleaje?
Mume anaendelea vizuri dada.
Na mama mkwe wako?
Ajambo.
Zena! Zena! Hivi ina maana na ile simu yako uliondoka nayo hapa amechukua?
Ni wewe.
Halo, mnaambia basi.
Shajua na kucheka vizuri.
Dada nimejua shoga yangu.
Najua tu msilifungiwa kule. Kwanza za siku shoga.
Nakwambia.
Safi dada.
Basi nilikuwa nimepumzika naweka hiyo.
Mzee wa kuchat.
Lazima tushati kwanza apumzike. Za siku kwanza.
Safi dada niambie.
Mme wako anaendelea.
Ajambo shoga yangu.
Ajambo yule mme.
Ajambo dada.
Haya, hofu kwako tulikuwa tunakusubiri tu kwa hamu.
Chukua kichwa ni wame na yeye atatoka.
Yaani nilikuwa na washi wa uje.
Jamani yote tuyaache. Mimi nimekuja kuhusu ile issue.
Na ndio tulikuwa tunakusubiri, tulikuwa tunajiuliza mwenzangu mbona hapana kucha. Mimi nikazani hata saa 12 tutakuona saa 4.
Dada. Tusiongee hata mambo mengi, mimi nataka ndo mniambie tufanye nini.
Oho, afanye.
Bulilile kukontantiko ile.
Asa sikiza mimi nikwambie. Sabrina.
Ndio sasa hivi sasa.
Yaani mbona kazi nyepesi sana? Alafu sielewi kwa nini unashindwaje yani.
Sasa ndo mniambie nifanye nini?
Ndio utulie sasa tukuambie. Ndio hivyo utusikilize. Mweleze kwanza.
Vituko mbona viko vingi sana.
Sasa ndo niambie.
Alafu na hivi yani una raha wewe na hivi anaishi pamoja na mamake. Una raha sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yaani yule pale unakuwa haupiki, unamshindisha yule mama na njaa, umeona?
Tena ikiwezekana usifue yule mwanaume si ana mikono.
Alafu
Nyoka.
Yatamshinda.
mziki anakubali.
Ataanza mgetara.
Ataanza kukuchukia kwanza, kisha kuchukia wewe anaanza kumpelekea maneno mtoto wake.
Si unajua?
Alafu mtoto wake yeye mida ya kwenda kazini asubuhi, chukua nguo zake za kazi kwenye maji
Naloweka.
Huo ndio ujanja sasa.
loweka.
Huyo ni plani ya kwanza, bado na
Umeona?
Lakini si nitapigwa jana.
zingine. Unapigwaje wewe?
Akupiga na kuanza vipi?
Yule kwanza anaonekana anakupenda tu kwanza. Anaonekana anakupenda licha ya ule mwili wake wa urege urege.
Kunipenda nashukuru Mungu inshallah ananipenda. Nitapigwa mimi mwenzenu.
Unapigwaje bwana na lile kukontantiko naye uwezi hata kufanya fanya hivi hewani yale mashavu.
Sikia nikwambie Sabrina, yule pale hawezi kukupiga.
Kwa hiyo nitafanyia kazi. Kwa hiyo namfanyia vituko.
Yaani vituko tena sio vituko, unajua mavituko, kuna vituko na vituko.
Yaani vituko. Alafu
Sasa yale mavituko.
sikia.
Mavituko.
Sikia Sabrina.
Haya. Ala.
Sabrina kake nakupenda sana. Kwa hiyo wewe ukikifanyia vituko,
Alafu nashangaa kwani kuna gari?
mbona virahisi kutoka pale.
Huyu ana gari lakini sijui kama unaweza kufungua hata mlango.
Dada na wewe sasa umezidi shoga yangu.
Ah, mwenzangu lazima ujue.
Sikilizeni niwaambie ni mimi nimewaelewa. Tena nimewaelewa vizuri. Mimi yaani naenda kuanzia sasa hivi nikifika ndani vituko vyangu watanikubali.
So uelewe hapa ukayafanyie kazi, kuelewa ni tofauti. Tena ukipika kwanza, kama ukipika basi hata chumvi.
Kuanzia naweka chumvi.
Alafu kiingie kingine tu, imeandikwa ni jina jingine tu.
Au weka tu sukari.
Alafu ile line mimi nipe namba ya mume wako. Kisha nipa ile namba ya mume wako.
Mimi nitajua nimchezeshe vipi.
Dada
Sisi si ndio Bon
Umeona?
nitakutumia.
Town hapa? Ndio utaona.
Alafu mimi nitakuwa natuma message za mapenzi. Nikishatuma message za mapenzi unaziona.
Afu mimi naziona.
Washa mziki.
Ah, si ndio mchezo unapoanza shoga yangu.
Halo bibi.
Chezea hailo ni wewe.
Dada mimi sasa mimi sikai sana shoga zangu.
Ni shida. Eh.
Mimi niende, si mnajua saizi.
Anamwahi mme.
Dada saizi mimi kupika ndo nikaanze vituko kwanza.
Ataweza, umemwona? Anaweza yale mambo. Kashaanza mambo ya kupika.
Shoga yangu usisahau, naomba unanili.
Yaani dada nitakutumia.
Unipe nanili, unipe namba au utanitumia?
Dada nitakutumia.
Haya basi poa.
Unamtumiaje?
Mke wangu. Ulikuwa wapi?
Hivi nitangulie tukaulizana maswali ya kijinga.
Eh? Asalamu alaykum. Samahani, sijavua viatu.
Sina makusudi.
Ah, hamna. Naona kazi inaendelea. Safi sana. Sasa mke wangu, kuna sehemu naye anataka kwenda. Mimi kuna sehemu naenda. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Ah.
Moja, kwa hiyo tutaonana baadaye.
Niko na shida ya funguo ya gari dada.
Kuna shida nini?
Na funguo ya gari.
Tangu lini ukaulizia funguo za gari?
Ndio nimeanza.
Sasa mke wangu, nitakupaje funguo za gari wakati hujui kuendesha gari?
Tajifundishia huko barabarani.
Sasa utajifundishaje barabarani ukigonga watu?
Hivyo hivyo, yani nitajua huko huko.
Sasa tunataka kuleta matatizo tukagonga watu huko bure.
Yeye ndio itajulikana huko huko.
Mimi siwezi kukupa funguo za gari. Ila cha kufanya tampa shangazi yako ambao ni mjomba.
Yaani funguo niombe mimi afu apewe mjomba. Ndio.
Kwangu ana tatizo gani?
Haya mwite umpe.
Mjomba. Mjomba. Njoo.
Salamu alaykum. Asalamu alaykum shangazi.
Wa alaikum salaam.
Naam.
Sasa mjomba, shangazi yako unasema nataka kwenda.
Nimeahirisha. Fanya tu mambo yako.
Kwani kuna tatizo shangazi?
Mjomba ni hivi? Naomba ushike hizo funguo. Shangazi yako alikuwa anahitaji hizo funguo za gari, sawa? Kwa hiyo utampeleka anapotaka kwenda. Ila mimi nitatumia miguu yangu kuondoka. Sawa?
Sawa, kwa nitampeleka.
Kama atabadilisha maamuzi yake utampeleka.
Sikiza nikwambie, mimi nimeahirisha. Kama wewe una shida na funguo ya gari, utatumia wewe, sio mimi.